Oktoba 25 mwaka 2021, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameagiza Taasisi ya Kilimo na Utafiti Mbeya TARI kuzirudisha kwa wananchi wa Sai eneo la ardhi lenye hekari 67 ambalo lilichukuliwa na taasisi hiyo kinyume na sheria. Waziri Lukuvi amechukua maamuzi hayo baada ya kufikishiwa kilio cha wananchi hao kupitia kwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Tulia Ackson.
Ndipo tuliambiwa kwamba eneo hili ni la taasisi ya kilimo Uyole. Ndipo mgogoro ulipoendelea, tukauliza aliyempa kilimo eneo letu hili ni nani? Wakasema hili eneo tuliliingiza kimakosa, kwa hiyo hili tunaomba kilimo alirejeshe eneo hili kwa wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mgogoro huu umeendelea, mpaka sasa hivi tumefika ngazi ya juu. Kamishina ndiyo maana aliandika barua kwamba hili swala lina utata, ni mgumu, wamelipeleka ngazi ya juu kwa waziri wa ardhi na nyumba na maendeleo ya makazi. Kwa hivi tunasubiri mrejesho wa majibu yetu kwa sababu tuko ngazi ya juu.
Kwanza ni kushukuru sana kwa kutupa fursa hii ya kuja kusikiliza sisi wana SAI katika eneo hili. Kama alivyosema mwenyekiti, lina hao watu zaidi ya 160 ambao ni watumiaji wa eneo hili na umiliki wao ni wa asili. Hapa tuko na chifu mmoja akiwakilisha machifu wengine. Sasa pamoja na matumizi hayo mengine, lakini eneo hili linatumika pia kwa ajili ya tambiko kwa upande mwingine ule, na kwenye hati ambayo wenzetu wa kilimo wanayo, ili eneo limo kwenye hati yao, lakini hakujawahi kufanyika huko nyuma utaratibu wowote wa wao kulitwaa hili eneo kisheria. Kwa hiyo limeshindwa kutumika vile linavyotakiwa, kwa sababu sasa TARI ni la kwao na sisi tunajua ni la kwetu. Kwa hiyo kwa kuwa hatujawahi kulipwa fidia na hakujawahi kukaa mahali popote ambapo sisi pengine tulikubaliana na watu wa kilimo kuwapa hili eneo, sisi tunaomba eneo letu turejeshewe. Kama kutakuwa na utaratibu mwingine wowote, basi utakuwa ni wa mazungumzo kwa hapo baadaye, ila kwa sasa eneo ni la kwetu, sisi tunafahamu hivyo. Kwa hiyo tunaomba turejeshewe, Mheshimiwa Waziri.
Jambo hili kwanza ni baada ya kuandikiwa sana, lakini mheshimiwa mbunge wenu wa jiji la Mbeya ambaye ni naibu spika ametumia mamlaka yake aliyopewa na wananchi wa Mbeya kuliulizia bungeni na amelisema kwa nguvu sana mara nyingi. Sasa labda niseme tu kwamba tunapokuwa na matatizo kama haya, kuna sababu ya kuelimisha umma ili matatizo haya yasitokee. Swala hili la fidia si hiari, limebebwa kwenye msingi mkuu wa sera ya ardhi ya mwaka 95. Msingi mkuu wa sera ya ardhi ni fidia. Lakini hata hivyo haitoshi, sera ile ikasababisha sheria itungwe ya mwaka 99 ya ardhi, kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza G, ambacho kinasisitiza kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote au taasisi iwe ya serikali ya umma kuchukua ardhi ya mtu yoyote bila kulipa fidia. Yaani sheria na sera zote za nchi hii zinasema, na sio fidia tu, fidia stahili na fidia yenyewe ilipwe kwa wakati. Kwa wakati maana yake nini? Sasa hii inatoa darasa kwa watu wote, iwe ni manispaa, jiji, serikali kuu, serikali za mitaa. Mtu yoyote anayetaka kuchukua eneo la mtu, maana unanyang'anya haki yake, unaichukua wewe. Kwanza lazima ulipe fidia stahili, halafu ndio uchukue eneo. Sasa kumekuwa na uvunjaji wa sheria huu mara kwa mara. Ningependa hili lisirudiwe. Niko hapa Mbeya, lakini nataka kuagiza kwa watu wote, msiendelee kutamani. Unatamani eneo la mtu sawa, lifanywe tathmini, alipwe huyo mtu eneo lake, alafu ndio ufanye hicho unachokitaka kwa mujibu wa sheria. Hili ndio la kwanza nimekuja kufundisha. Lakini la pili nawafundisha, nina maelekezo maalum ya Rais wa serikali hii ya awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amesema serikali zetu hizi zisisababishe taharuki kwa wananchi. Hili linasababisha taharuki. Kwa sababu unawezaje kuchukua ekari 67 za wananchi halafu miaka yote hiyo hulipi fidia, halafu naliweka kwenye hati? Hata wale watu wangu waliowapa hati, nyinyi watu wa TARI, mkijua kabisa hamkulipa fidia, walifanya makosa. Kwa hiyo maelekezo yangu leo kwamba eneo hili la ekari 67 hamjawahi kulichukua watu wa TARI. Ingekuwa watu wengine ambao wanafuata sheria wangewashtaki nyinyi ndio mlipe compensation kwa miaka yote mliochukua, lakini hatuendi hapo. Eneo hili linarudishwa kwa wananchi. Ekari 67 hizi Ambazo TARI walikuwa hawajawahi kuzilipia fidia. Kamishna, fanya utaratibu zipunguzwe kwenye hati ya TARI, zirudi kwa wananchi. Jiji muwafanyie utaratibu wa kuwapangia matumizi bora yanayoambatana na master plan ya jiji. Kwa hiyo ekari 67 zinapunguzwa. TARI kama taasisi ya umma ziko taratibu. Mkitaka eneo lolote lile kwa manufaa ya serikali, kwa manufaa ya umma, kwanza pangeni budget, manake hamwezi kutamani bila kuwa na fedha. Pangeni budget ya kulitoa hilo eneo, pangeni budget inayofaa fidia eneo hilo, mwandikieni hata waziri wa ardhi, atamshauri Mheshimiwa Rais, tutalitwaa hilo eneo, mtalipa fidia, mtafanya. Kwa sasa hamna pesa, hamna budget, na mmelitwaa hili eneo zaidi ya miaka kadhaa, hamna uwezo wa kulipa fidia. Kwa leo linapunguzwa, linarudi kwa wenye ardhi.
Naitwa Elizabeth Mwangono. Hapa nasimama kwa niaba ya familia yangu ambaye alikuwa ni mzee wangu, ndio mmiliki wa eneo hili. Nashukuru Mungu kwa ujio huu ambao umetufikia hapa. Tunamshukuru mbunge wetu, tunashukuru waziri, kwa sababu hiki ni kilio cha muda mrefu na wananchi ni wengi sana ambao hawajafika katika eneo hili na wengi wameacha tu familia zao na hawana hata makazi. Tunashukuru kwa kupata hili eneo ili tuweze kupata makazi, kwa sababu sisi hata wazazi wetu walifariki, tulikuwa hatuna hata makazi, ndio tulikuwa tunagombea tupate sehemu za kujenga na familia zetu ambazo tumeachiwa na wazazi wetu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunafurahi zote, na Mungu awabariki kwa shughuli zote mnazoenda nazo huko kuendelea sehemu nyingine, kwa sababu tunafurahi iliyopitiliza, tunashindwa hata kuongea tuongee nini kwa kitendo hiki tulichotendewa. Tunashukuru Baba, ubarikiwe sana.
Haya,
Mungu akupe maisha marefu. Asante, amina.
Richard Jonas Mwantengule.
wewe ndio chifu wa eneo hili?
Ndiyo. Nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri, tumetembea tumechoka. Angalia huko. Tumetembea tumechoka. Sasa hivi ni kama Mungu ametushushia. Tunasema uende salama. Mungu akujalie.
Mwache kama ana.
Mungu akuongezee maisha. Kwa sababu tabu tuliyoipata ni kubwa mno na imetuzidi mno. Tulikuwa tunachangishana hapa visumu kuja Dodoma huko, lakini jibu halipo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Haya, asante. Mungu akubariki.
Asante.
Haya,
Nichukue fursa hii kwa sababu Mheshimiwa Waziri umekuja hapa na kama ulivyoeleza kwamba umetumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana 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 kwa maelekezo aliyoyatoa ambayo ameyatoa kwa nchi nzima, na sisi Wanasai leo tunakuwa ni wafaidika wa hayo maelekezo aliyoyatoa. Tunashukuru sana. Lakini nizungumze nanyi sasa wananchi wenzangu. Kama mlivyosikia kwamba eneo letu tunarejeshewa, lakini niwaombe kama tulivyokuwa watulivu huko nyuma, kwa sababu mgogoro umeanza miaka ya 80 mpaka leo. Kama tulivyokuwa watulivu huko nyuma, tuendelee kuwa watulivu sasa mpaka eneo hili litakapoondolewa kwenye hati ya kilimo. Hilo ni moja. La pili, tuendelee kuwa watulivu, wenzetu wa halmashauri watupangie hapa matumizi, kwa sababu halitakuwa jambo zuri tuanze kuendeleza kwa haraka halafu tukaanza kushauriwa vinginevyo, kwa sababu hili ni jiji na linao mpango wa matumizi ya ardhi. Kwa hiyo tutakuja tena kwa ajili ya wenzetu wa jiji kushauriana nanyi ili kuona ni mambo gani tunaweza kuyafanya kwenye hili eneo letu. Kwa hiyo kwa niaba yenu wote tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja hapa, lakini pia Mheshimiwa Rais kwa maelekezo aliyoyatoa. Asanteni sana, tunaelekea Ituha sasa.
Wakati huo huo, Waziri Lukuvi ameagiza kusitishwa kwa shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo katika baadhi ya maeneo yanayodaiwa kuwa na makaburi ya wazee wa kimila yaliyopo eneo la Ituha hadi pale zitakapofanyiwa tathmini upya.
Mimi naitwa ndugu Tobias Mtetema. Nimezaliwa hapa. Hapa tulipozaliwa kuna makaburi ya mama yangu mimi japo hapa. Na sehemu zote kama ulivyosema, tusirefushe sana maongezi, ni kwamba zina makaburi eka zote hizo nane. Lakini ukweli mimi nashukuru tu kwamba serikali inajaribu kuangalia matatizo ya wananchi na kuyatatua. Sisi tunaishi kwa mujibu wa sheria za nchi. Lengo letu kubwa Mheshimiwa Waziri, ni kwamba heshima ya binadamu sio tu pale anapokuwa mzima, hata kisha kufa pale tulipohifadhi mifupa yake paendelee kuheshimika, ili serikali ilizike. Siku hizi ni utandawazi, sayansi imekuwa. Tunaomba utusaidie, vitafutwe vyombo vya kitaalamu vitakavyobaini kwamba hapa pana mabaki ya mifupa ya binadamu ipo chini. Lakini kitendo, ndugu Mheshimiwa Waziri, mifupa ya watu ambao mimi nimewakuta ni machifu, najua wamezikwa wapi, hata saizi naweza nikakuonyesha. Ni kile kitendo sasa, mifupa ya binadamu ipo chini, juu tunalima afu mazao tunakula. Heshima ya binadamu hata kisha kufa iendelee kuheshimika.
Nashukuru kwa ujio wako, asante sana.
Sasa ni hivi, kwa sababu bado hamjafikia, hili ni eneo kweli la kwenu. Maelekezo ni kwamba hatutanyang'anya eneo hili umiliki juu ya TARI, litaendelea kuwa hati ya TARI, lakini eneo hili kwa msingi walioainisha hawa wazee kwamba kuna makaburi, tusililime, tuache kidogo, tusilime, ni lenu, tuendelee kuwa nalo. Lakini ni kweli tutaleta watafiti watakaoainisha mipaka, hasa makaburi yalizikwa wapi, ili tuwe na uhakika eneo halisi. Sasa mnaweza mkawatengea eneo hili kwa kuweka alama zenu. Baada ya kupata uhakika ni eneo gani, tuweke alama hata ya waya mmoja mmoja, ili eneo hili hawa wananchi waendelee kuruhusiwa kuja kufanya haya matambiko yao, lakini likiwa chini ya hati ya kilimo.
Sasa hiyo sio kwake, na hatukuwa tumemwambia kwa bure.
Nyinyi wananchi hamtamilikishwa eneo hili kwa sababu mlishalitoa na serikali ilishalitoa, ni mali ya umma. Na wakati ule mjue mlipokuwa mnachukuliwa ardhi hii kwa mujibu wa sheria zilizokuwepo halikuwa na thamani, yaani huwezi kulipwa fidia kwa kipindi kile. Kwa eneo hili litabaki kuwa la TARI. Eneo hili mtakaloainisha, mtakalojiridhisha watu wa jiji, muje muridhishane nao, kama ni mipaka, ni miti hiyo, hii miti mikubwa iliyo nani inayozunguka eneo hili, muheshimiane tu kibinadamu, kiungwana, watu wa TARI. Kama kuna wenzenu wanaekaa 50 50, watafutieni kule bondeni kule, hapa mliache, msilime kwanza. Halafu huyu bwana mwenyekiti anasema tulete wataalamu, tutaleta wataalamu kuainisha maeneo ambayo watu walizikwa kweli. Baada ya hapo muweke alama ili wananchi hao wawe wanakuja kutambika. Sawa sawa. Alafu baadaye mkiona namna gani mtatumia sheria zilizopo. Ziko sheria hata nchi hii za kuondoa makaburi, sawa? Ziko. Lakini kwa sababu sheria hiyo haikufuatwa kwa sasa, hebu tulizuia ili eneo wananchi hao waendelee. Tuache hii taharuki isiyokuwa na maana.
Kwa niaba ya wananchi wa Ituha, kata hii ya Ilomba, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja hapa kwa ajili ya kuliweka sawa jambo hili ambalo tulikuwa tunaona linawavunjia heshima wenzetu waliotangulia mbele za haki miaka hiyo. Na mzee wetu hapa ambaye ndio amesalia katika huo mstari, chifu wetu Mwaundama, kwa niaba yake naye tunakushukuru sana kwa sababu sasa machifu waliotangulia kabla yake, lakini pia na ndugu zake waliozikwa maeneo haya, basi watapata heshima hiyo. Tunakushukuru sana. Lakini ni waombe sasa wenzetu wa TARI, kwa sababu maelekezo haya yametolewa leo na tunaelekea kwenye msimu, na sasa hapa nyuma yetu tu kuna watu wanalima. Kwa sasa hivi wakati mnaendelea kutafuta wale wataalamu wa kuja kupima, naomba tutumie ile ramani ambayo imetolewa na upande wa jiji kwa maana ya kuonyesha ile mipaka wakati mnafanya mchakato wa kujiridhisha. Kwa hiyo kipindi hiki cha msimu tutumie ramani ile. Hili eneo la hapa katikati ambalo miti mingine imekatwa upande ule, kwa sababu kuna makaburi pia kidogo pembeni ya ile barabara.
Mengi mengi sana.
Kwa hiyo hili eneo ambalo limeainishwa kwa sababu ya hii migogoro mpaka kukafikia huko kupima, mimi naomba tuliache hilo eneo, alafu tutakapokuja kujiridhisha tutajua ni ukubwa kiasi gani, alafu nyie tayari mtatoa sasa mwongozo ili tusaidiane na hawa wananchi kuweka sasa uzio, pengine si wa ukuta, lakini uzio wa kuonyesha kwamba wananchi wasivuke huku, lakini na ninyi hamtavuka upande wao kwa maana ya utafiti, kwa sababu eneo lenu tunaamini ni kubwa na linatosheleza. Na hata hili lingine kama alivyosema Mheshimiwa Waziri litahifadhiwa kwa namna hiyo. Hawa watu hawatakuja hapa kulima, lakini tuwaombe sana sana ushirikiano kwenye jambo hili, kwa sababu tunaelekea kwenye msimu na huenda kuna baadhi ya mashamba huku watu wamesha kodishwa, wameshalipa.
Lipa tayari.
Hao tunaomba muwatafutie maeneo mengine, ikiwa ni pamoja na hawa wanaolima hapa nyuma, kwa sababu hilo eneo pia yapo makaburi ya ndugu zetu. Kwa hiyo tunawaomba sana sana kwenye hili mtutunzie heshima hiyo ya ndugu zetu ambao wametangulia, ili na sisi tutakapokuwa tumezikwa basi tunakuwa na uhakika kwamba makaburi yetu yanatunzwa huko. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana sana na tunakushukuru kwamba umeleta maelekezo haya ambayo kama ulivyosema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hataki taharuki, basi sisi tunakushukuru kwa sababu umetuondolea taharuki ya makaburi ya babu zetu na baba zetu kuendelea kulimwa juu. Tunakushukuru sana.